Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wangu unayetazama kipindi hichi cha Maachilio TV online. Ninao habari njema juu ya maisha yako ama maisha yetu kwa jumla, ambayo Mungu anapenda kila siku tuweze kufikia sehemu fulani ya kuyatambua mambo ya ulimwengu wa roho na pia kuyatambua mambo ya nguvu za ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu mipango yake ni mikubwa ambayo ameiweka juu ya maisha yetu. Hivyo ametupa kanuni ya kushinda vitu vyote vinavyoishi katika ulimwengu wa roho. Na kukaribisha kwa jina la Yesu, ndugu mtazamaji wangu, upate kusikia habari njema ambayo leo inakujilia jioni ya leo. Yale Mungu ameweza kunifunulia ili iweze kufikiwa na wewe, yamkini Mungu atakufanyia msaada na utaanza kujua kwamba kuna sehemu unataka ufike na pia kuna sehemu unataka ujue yale ambayo yanakupasa kujua. Majuzi tulikuwa na ibada, lakini Mungu aliweza kuzungumza nami kuhusiana na ibada za majina ya watu ambayo wakati mwingine yanakuwa wanatembea nayo lakini hayawafikishi kwenye hatima zao. Unaweza kuwa na jina zuri kabisa lakini ukakuta ukakosa kukamilisha hatima yako kulingana na vile ambavyo wengi tunapewa majina lakini tunakuwa hatuwezi kujua majina haya yamebeba nini. Hivyo ninataka uweze kunisikiliza pia kuweza kutazama namna ambavyo unatakiwa kuwa, sababu jina kikamilifu limebeba ukamilifu wa safari yote ya maisha yako ambayo umepewa na Mungu kuwa hapa duniani. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nataka uweze kujua na kujifunza ni vile ambavyo umekuja umezaliwa duniani, lakini kuna wengine wana neema moja kwa moja wanapewa jina linaambatana na kile ambacho amekuja nacho. Lakini wakati mwingine unaweza kuambatana na kile umekuja nacho, lakini ukapigwa vita njia nzima ukashindwa kufika kwenye hatima yako. Kwa hiyo leo nataka kuzungumzia kuhusiana na majina. Majina ambayo tunapewa, tunatembea nayo, ambayo wazazi wanatupa ama Mungu anawapa wazazi wetu watupe sisi. Mfano wa Ibrahimu alipewa jina lake na baba yake Tera, lakini tunaona njiani Mungu anambadilisha ile jina, anamwambia hutaitwa Ibrahimu. Mungu akamwambia hautaitwa Ibrahim, alikuwa anaitwa Abraham badala ya Ibrahimu. Kwa hiyo kwenye jina hapo tunaona kulikuwa na mapungufu fulani ambayo yalikuwa yanamsumbua Ibrahimu, na tunaona kwamba ni wazi kwamba baba zake walikuwa ni wacha miungu mingine, yani walikuwa wanaabudu miungu mingine. Ninapozungumzia miungu mingine, kwa hiyo hata jina lile tunaona kuna hatima fulani zilikuwa zinaambatana na ile miungu. Na ndio maana Mungu akasema utaitwa Abraham, sio Abraham, Abraham ndio ilikuwa jina lake. Kwa hiyo wakati ule anatembea nalo alikuwa anaitwa Abraham. Mungu akasema hapana, hutaitwa Abraham, utaitwa Abraham. Kwa Kiswahili wanasema Ibrahim. Tukaona pia Sara alikuwa anaitwa Sarai. Mungu akasema haitawezekana uitwe Sarai, utaitwa Sara, manake mama wa mataifa mengi. Na Abraham akasema utakuwa baba wa mataifa yote. Kwa hiyo kwa kubadilishwa tu tunaona Mungu akamuunganisha na kumkamilisha, akampa nguvu ya kutembea na agano la Mungu lisilovunjika. Tunaona pia Isaka ni jina lilitoka moja kwa moja. Mungu hakuweza kubadilisha hiyo jina, alitembea nalo mpaka wakati huu leo tunaendelea kuongea jina lake. Tunaona Yakobo, Mungu alibadilisha kwa sababu jina hilo la Yakobo ni Isaka baba yake alimpa. Tunaona Mungu akaona Yakobo alitaweza kubeba agano lake, akambadilisha jina akamwita Israeli. Na alipobadilishwa Israeli ndio mpaka leo tunaona hatima ya Israeli ilivyo kubwa, ilivyoweza kumfanikisha mpaka kufika wakati kama huu. Nje ya hapo tunaona Yesu pia anakuja duniani, anakutana na watu kadha wa kadha, anawabadilisha majina. Tunamuona wa kwanza, mtu wa kwanza alikuwa anaitwa Simeon. Yesu akasema hutaitwa Simeon, akamwambia utakuwa Kefa, ama tafsiri yake Petro, au tafsiri yake nyingine jiwe. Manake yeye atakuwa ni mwamba kwa ajili ya kazi zote, hata atakapokutana na vitu vingine atakuwa na uwezo wa kushinda hivyo vitu. Na tunaona kwa namna tofauti tofauti Mungu anabadilisha majina ya watu wake. Tunaona tofauti tofauti Mungu anatembea na watu wake. Wengi aliwabadilisha majina walipokuwa wanatembea njiani.
na akawapa nafasi katika maisha yao. Tunaona pia wakina Daniel, hayakuwa majina yao. Mungu aliruhusu wafalme wawape majina yao kina Daniel. Daniel alikuwa jina lake kwamba ndo alizaliwa nalo kule kwao. Hapana. Alikuwa anaitwa Belshaza. Baadaye wakaona haiwezi kaa hapo, wakamwita awe Daniel. Na akina Shadrach, akina Meshach, akina Abednego, wote hao walibadilishwa majina njiani. Lakini tuna hatima zao zikawa kubwa zaidi kuliko mwanzo walivyokuwa. Kwa hiyo tunaona kuna watu wengine kwenye maisha yao inakuwa ngumu kuyafikia malengo yao kwa sababu majina pia yamebeba nguvu. Na nguvu ya jina sio ndogo, ni kubwa katika ulimwengu wa roho. Tunasema ni nafsi. Na ndio maana jina la mtu halifi mpaka nafsi ya mtu ife, ndio jina linaondoka duniani, sababu haliwezi kukaa mahali pengine. Au akatokea mtu mwingine akaja akachukua ile nafsi ile jina la mtu akatumia, linaweza kuendelea, lakini haliwezi kuendelea kwa nafsi ya yule mtu alikuwa anaishi, ila linaweza kuishi kwa namna fulani kwa matendo ya mtu yule ambaye aliweza kuishi nyuma kulingana na ile jina la yule mtu. Tumeona wengi wako hivi. Mfano, ukichukua jina mtu ukamwita Sauli, ujue roho ya Sauli inaweza kukaa ndani ya mtu. Hata kama Sauli hayupo, lakini ile nafsi yake ni roho kamili, inaweza kuingia akaanza kutembea katika matendo kama ya tabia kama hizo hapo. Yako majina kadha wa kadha, ukianza kufuatilia hata majina ya watu wengi. Mfano mtu kamuita James au Yakobo. Ni moja kwa moja zile tabia Yakobo alikuwa nazo lazima mtu huyo zimfuate. Zitamfuata, utamuonaje? Utamuona kwanza atakuwa ni mtu mwenye kuwa mjanja mjanja, mtu wa kupenda yeye aonekane ni zaidi kuliko mwingine, na kuwa na hali fulani ya kuwa mdanganyifu. Na ndugu mtazamaji, naamini unaweza kusema inawezekanaje? Kama una wa James hapo karibu au una wa Yakobo hapo karibu, unaweza kufuatilia tabia zao. Wengi ni wadanganyifu, alafu wanapenda kuonekana wao wako juu zaidi kuliko mtu mwingine, au anatamani yeye amdhibiti yule mwingine, hata kama alikuwa ameajiriwa kwenye sehemu yoyote, anakuwa yeye yuko tayari afanye fitina, yule kiongozi wake awe chini, yeye awe juu, au anyang'anye cheo cha yule mtu ambaye alikuwepo hapo. Ni mara nyingi wanakuwa wachonganishi na wagombanishi, ndio majina yanaambatana kama hivi na nafsi. Ukifuatilia huyu mwenyewe ambaye alipewa jina ya Yakobo, alimfitinisha yeye kaka yake pamoja na mibaraka yake, na pia alimfitinisha kati ya yeye pia na sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo alikuta amemuondoa ndugu yake kwenye nafasi, akachukua nafasi yeye. Kwa ndivyo ilivyo. Pamoja na mwingine anatajiuliza sema ni Mungu alipanga, lakini hapana, pia na tabia. Mungu anaweza kupanga na tabia pia zinaingia humo ndani, kwa sababu hakuna kisichoumbwa na Mungu. Vyote vinaumbwa na Mungu na vina sauti ya Mungu na vinatembea na Mungu, na hakuna kitu kinachoishi duniani pasipokuwako Mungu. Hadi wale waovu na waona wewe kwamba huyu muovu Mungu ndo anapanga atembee kwenye njia hizo, kwa sababu yote tulio nayo duniani hayawezekani kutembea kama Mungu hajaweka mkono wake hapo. Pamoja na kwamba kuna wakati Mungu anayachukia yale yale aliyofanya yawe kwa huyu, kwa sababu anategemea kwa mtu afanye maamuzi kuchagua mazuri, akakatae mabaya mwenyewe, kwa sababu amepewa nguvu pia ya kuwa na uchaguzi. Na ndio maana anasema Mungu ameumba ubaya siku za ubaya, kwa hiyo ameweka mwenyewe mabaya siku ya ubaya na mema katika siku ya wema. Kwa hiyo yeye ndio muumbaji katika vitu kama hivi. Kwa hiyo majina tuna siku yake ya kufanya maombi. Nikualike kama ni mtu unakaa Dar es Salaam au upo karibu ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa wale watu wanakaa labda mikoa ya huku Pwani, ya wao wanaweza kukaa kwenye mikoa karibu ya Lindi, wanakaa Tanga, wako sehemu mbalimbali katika mkoa. Madam tu natamani na wewe jina lako lifanywe ukombozi, kwa sababu najua jina la mtu kama lijafanyiwa maombi ya ukombozi linawezekana kabisa likampeleka mahali akawa na majuto siku zote. Awa ukawa mwanaume ukaoa mwanamke ikawa shida kwenye ndoa, au mwanamke akaolewa na mwanaume ikawa shida kwenye ndoa. Wengine hata kwenye ajira zao wanasumbuliwa, hawapandi vyeo wengine kwa sababu ya majina yao. Wengine hawaongezeki kwenye nafasi zao kwa sababu ya. Tunaona Yusufu alipofika nchi ya Misri alibadilishwa jina, akaitwa Esmati Panea, jina lake hiyo wakampa, akapata nguvu, akawa ni mtawala katika nchi ya Misri nzima. Jina la Yusufu likaondolewa, akapewa jina lingine ambalo ndilo ambalo liliweza kusimama mpaka anakwenda anaondoka duniani, akawa anaitwa jina hilo. Ni mengine hayawafikishi kwenye hatima zao na yanawaondolea kile ambacho walitaka kufikia.
Kwa mimi najaribu kukualika kwamba ukipata nafasi ukaungana nasi katika maombi. Na maombi haya ni maalum sana kwa kila nafasi. Tuna maombi haya tunatembea nayo kwa muda wa siku mbili, yani Ijumaa na Jumapili. Tutakuwa na maombi ya namna kama hiyo kwa ajili ya kutakasa majina ya watu pia na kuvunja zile nguvu zinakaa ndani ya majina. Sababu kupewa jina haimaanishi kwamba pengine jina lako baya, hamna. Inategemeana na roho iliyo ndani ya hiyo jina. Wewe unaweza kusema roho iliyo ndani ya jina ni ya kwangu, hapana. Unaweza kuwa umepewa jina lakini ina roho ya mtu mwingine. Kwa hiyo unajikuta unaishi maisha ya mtu mwingine yule mwenye hilo jina. Na duniani hapa sija kukudanganya mtu kwamba hili jina ni special ya kwangu peke yangu. Unaweza ukawa unaona special peke yako, kumbe umepewa jina la mzimu fulani unakaa kwenye mapango, au umepewa majina ya majini yanayokaa kwenye bahari, au ukapewa majina ya watu fulani ambao wenyewe kwenye uso wa dunia hii ni watu ambao wamekataliwa na Mungu. Kwa hiyo unajikuta wewe unamcha Mungu ndani ya moyo wako, lakini Mungu akitazama jina lako hakubaliani na wewe, anakuweka mbali. Tunaona wazi kama Mtume Paulo. Mtume Paulo alikuwa anaitwa Sauli. Sauli alikataliwa na Mungu. Mungu alisema najuta kuwa mfanya Sauli awe mfalme atawale Israeli. Na kukatokea Sauli mwingine kipindi cha Yesu, akaja akawa ni mtu ambaye anachukiwa na Mungu kwa sababu ya ile jina pia. Sababu Mungu alichukia, alisema najuta kuchagua Sauli. Kuchagua Sauli ni lile jina, sio roho ya Sauli kama mtu, ila lile jina lilikuwa na roho linamwendesha Sauli. Ndio hilo likamfanya akawa ni ndani ya Mungu, lakini Mungu akawa kataa kabisa. Tunaona huyo Sauli kipindi cha Yesu cha mitume aliwasumbua sana, kama alivyofanya Sauli wa mwanzo alimsumbua sana Daudi. Kwa tunaona hivyo vitu vya usumbufu ni roho ambazo haziwezi kumwacha mtu mpaka abadilishwe, apewe ukombozi na neema. Tunaona Yesu alipomuona yule kijana Sauli kipindi chake cha huyo alipokuwa amekuja, akaona huyu ni mjumbe mzuri, lakini kinachosumbua ni jina. Ilibidi akutane naye wakati yuko safarini anakwenda Dameski kuwazuru wanafunzi wa Yesu, yaani mitume. Yesu akampiga upofu, akambadilisha na jina, maana akafanya ukombozi. Alafu akamruhusu aende kwa Anania, Anania ambaye alikuwa ndio mtume, ili aweze kuweka mikono amuondolee kile kivuli cha yeye kuchukiwa na Mungu, ili awe mtume mzuri afanye kazi. Tunaona baada ya kuondolewa kile kitu akawa mtume mzuri zaidi, akafanya kazi kubwa sana na ambayo mpaka leo inasisimua mitume, na sisi pia tunaosoma habari za huyo mtume Paulo ambaye mwanzo alikuwa anaitwa Sauli. Naamini kabisa wewe fuatilia watu wanapewa majina. Hata huyu Yuda Iskariot ni mtu ambaye tunaona pia kuna vitu vinamfuatilia. Ukimfuatilia Yuda wa kwanza, ukija kumpata Yuda wa pili, ndivyo ilivyo kwenye maisha yao. Kwa hiyo tunaona wazi hata leo hii kuna vitu vinawasumbua watu, wanashindwa kufanikiwa kwenye maisha yao, wanashindwa kusimama vizuri mbele za Mungu kwa sababu ya zile roho zinakaa ndani yao. Alafu wanashindwa pia kuyafikia malengo yao kwa sababu ya hivyo vitu. Kwa hiyo mimi nakualika huko uliko, mahali unasikia au mahali unatutazama kwa njia yoyote ile kupitia online TV, una sababu ya kusema ngoja nisubiri, unaalikwa. Na mimi nakualika, ni mtumishi wa Mungu, naitwa Nabii Uswege Mwaigaga. Mungu ndiye alinipa mafunuo haya ya kuteka kuzungumza na wale wote wanatembea kwenye njia zao hawafikii malengo yao. Sialiki tu watu tu, naalika mpaka watumishi wa Mungu. Wako watumishi wa Mungu wanatembea kwenye njia ngumu kupitia majina walionayo. Anaweza kuona aibu kusema mimi nachunga watu, unachunga watu lakini kanisa lako alikuya, huoni maendeleo pia. Pia nguvu za roho haziongezeke ndani yako kwa sababu ya jina ulionalo. Tunaona hata Mtume Paulo asingebadilishiwa jina, nguvu za Mungu zisingeweza kutembea ndani yake, kwamba angechukua hata kitambaa kama hiki kwamba aweke juu ya wagonjwa kuponywa, awekwe juu ya wahitaji wakapata kufanikiwa. Na ndivyo ilivyo hata kwa Mtume Petro. Petro angeendelea kutembea na jina la Simeoni, maana mtu aliyekataliwa, ingekuwa ni ngumu kufikia malengo, hata kivuli chake kuponya watu. Yesu alipomwambia kwamba utakuwa mwamba au Kefa au Petro au jiwe, bila shaka singeweza kujulikana leo kama Petro aliweza kufanya miujiza mikubwa ya namna kama hiyo. Kwa hiyo ninakualika, hata kama wewe ni mtumishi, umefika mahali kazi ya Mungu kwako imekuwa ngumu, usije ukasema yamkini Mungu akukumbuke. Jina pengine akikutazama ukiwa unamuomba, anaangalia jina lako. Pengine yuko mtu aliishi nyuma mwenye jina kama hilo, alifanya kuwa machukizo mbele za Mungu na Mungu akachukia kwa sababu ya kile ambacho alikiona.
Kwa hiyo kuna wazi unaweza ukatembea na jina, ndio unaweza kuwa unafanikiwa mengine mambo ya kawaida, lakini performance yako mbele za Mungu unakuta inakufa. Wengine katika hayo unakuta kuna maroho fulani yanawazonga, lakini neema ya Mungu ipo ndani yake, lakini kinachomzonga kwa sababu yale maroho yanamzonga ni kwa sababu ya ile roho ya ile jina. Unakuwa mtumishi mzuri, lakini roho ya ile jina haikuachii. Inakupeleka pengine kwenye tamaa za uzinifu, kwenye tamaa ya anasa, kwenye tamaa pengine unafanya uovu unaopitiliza, lakini ni ile jina. Mwingine ukajaribu hata kubadilisha jina. Kubadilisha jina sio hitimisho tu, unabadilisha kwa jambo lipi? Umefanyiwa maombi kwa sababu haitafutika ndani yako mpaka yafanyike maombi maalum ambayo, na ndiyo hayo Mungu anatamani leo hii upanyiwe ukombozi, uweze kuponywa na hiyo tabia inayosimama juu yako ambayo mara nyingi unakimbizana nayo kwamba uipendi iondoke, lakini bado inakuwa kama ulevi, inakulevya. Kama vile mlevi ambapo anakuwa anatamani anjane na ulevi, lakini kunakuwa na roho fulani ambayo inaambatana na jina hilo pia inamfanya aendelee kuwa mlevi. Lakini kuna sababu ya wewe kuchukua hatua na maamuzi yanayotakiwa uzingatie mwenyewe moyoni. Kama mwana mpotevu alichukua hatua, akazingatia moyoni, akasema nitarudi kwa baba, na baba yake alimuona kwa angali kwa mbali, akachukua vazi, maanake alimbadilishia ile roho ametoka nayo, akampelekea na pete mkononi nzuri, na akachinjiwa ndama, na pakawa sherehe kubwa, kwa sababu alikuwa anabadilisha mtazamo na hatima yake, ili roho zile zilikuwa zimemzonga za anasa zisiingie kwenye milango ya kifalme. Na ndivyo ilivyo hata leo katika wana wa ufalme wa Mungu, wamekamatwa na vitu vingi vikubwa vinavyowatesa na kuwasumbua kwa sababu kutokujua. Mambo mengi yanawazonga. Ndugu mtazamaji wangu unayetazama, ninakualika na kukusihi usisumbuke ukasema ngoja nifunge labda hili inakuwa ngumu. Mfungwa hawezi kujifungua mwenyewe akiwa gerezani. Bila shaka lazima atoke mtu kutoka nje ndio anaweza kumtoa mfungwa aliye gerezani. Hivyo nakualika huko uliko, usije ukajidanganya ukasema mimi nina upako nitakwenda kuomba mwenyewe. Kumbuka Mungu alimtuma ya mtume Sauli kipindi hicho, Mungu alipomwita kwa jina la Petro kwamba aende kwa Paulo, kwa jina la Paulo aende mpaka kwa mtu mmoja anaitwa Anania. Vifikiri hapo, kwa nini anaenda kwa Anania wakati yeye mwenyewe ndo amemfanyia hiyo kitu kwamba amfanyie? Lakini Mungu alikuwa lazima ampitie mwanadamu ili yule mwanadamu akombolewe kwa mwanadamu mwenzie ili awe huru. Tunaona kutoka hapo kazi kaanza kufanyika kubwa zaidi sana, na kaanza kustawi mtume Paulo, na akamheshimu sana Anania, maana Anania ndiye alimfanya yeye akaanza kuona upya tena maisha yake, na akaanza kuhisi ndani yake utukufu wa Mungu na nguvu ya Mungu inakaa ndani. Kwa hiyo hivyo huko uliko, ondoa shaka, ondoa mawazo magumu, ondoa usiseme itakuwaje. Itawezekana ukiamua mwenyewe kwa moyo wako kwamba liko jambo inawezekana na mimi jina hili pengine ndilo linakuwa. Usiseme wamenipa jina zuri, pengine una jina zuri la Kizungu ama la Kiebrania ama una jina fulani la kutoka India ama katika nchi za magharibi ya Ujerumani, au kaitwa mpaka jina la Kirusi. Hilo halitaweza kuwa pengine ndio sababu ya kusema wewe una jina zuri ndio Mungu anaweza kulifurahia. No, mimi naitwa Uswege. Jina langu hili ni jina la Kiruga kabisa, lakini nina tafsiri yake maana halisi. Lakini katika hali hii siwezi kuzungumzia hiyo jambo kwamba pengine na wewe uende ukabadilisha jina. Mimi sikubadilisha jina, ni jina nililopewa kabisa kutoka kwa wazazi wangu, lakini na wao hawakujua, lakini Mungu alijua. Na kama alivyopewa Isaka, naam, lakini baba yake mama yake hawakujua, lakini Mungu alijua. Kwa hiyo kipo hivyo kwenye maisha ya mtu. Lakini kuna mtu mwingine unaweza kuwa hujapata neema ya hiyo bahati kupewa jina ambalo litakuwa na uleta furaha kwa Mungu, ukajikuta unatembea unampenda Mungu moyoni, lakini Mungu hakufurahii. Ukisoma kitabu hapo cha Samueli anasema Sauli akasema nimemletea Mungu zawadi nzuri zinazoweza kumfurahisha. Akasema Mungu hawezi kukufurahia tena, anajuta kwa nini alikuchagua. Akasema nimemletea na sadaka. Mungu akasema ya nabii Samuel akasema unajua Mungu afurahii sadaka kwa sababu kutii bora kuliko hayo masadaka uliyokuja nayo, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Akaambiwa hapo hapo. Tunaona wazi Sauli mfalme hakuwa na malengo kusema labda amfanyie mchukizo Mungu. No, ila kuna roho fulani ilikuwa ndani yake iliambatana na hilo jina. Na hakuwa mpango kwamba Sauli awe nje ya Mungu.
Ukiangalia, ukisoma kitabu cha Samueli ya ile wa kwanza, naamini kama sura ya 20 na ile, anaongelea kwamba Sauli akawa ametafuta Mungu wala wasungumze naye. Mungu hakumjibu kwa ndoto wala kwa manabii wala kwa elimu wala kwa namna yoyote. Kwa hiyo pakawa pagumu. Kama mtu anasema namtafuta Mungu, ni wazi alikuwa anampenda Mungu, lakini Mungu hakumpa kibali kwa sababu ya ile jina, akamchukia kabisa. Na akamchukia kabisa kabisa. Hakupata nafasi mpaka anaondoka na kufa. Kwa hiyo yamkini na wewe upo duniani unashindwa kupata nafasi kwa sababu ya jina lako, lakini naamini kabisa ukiondolewa hiyo jina likaombewa vizuri, ilo jina ulionalo hilo ambalo linachukiwa likatakaswa na kuhani wa Bwana na mtumishi wa Mungu, likaombewa vizuri, ukakuja kwenye maombi makubwa yakaombwa vizuri, jina lako litasafishwa. Maana jina na lenyewe likichukiwa linakuwa kama dhambi mbele za Mungu, linakuwa kama uovu, kama mchukizo. Na ndio maana katika kitabu cha Nabii Isaya pale sura ya kwanza mstari wa 18 na 19 anasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zako hata zingekuwa nyingi au nyekundu kama bendera, ama zikawa nyekundu kupita kama damu, anasema hiyo na mimi nitakutakasa. Tukisemezana. Kusemezana ni maombi. Na maombi haya lazima paweko mahali Mungu amepachagua, ndio ukienda pale utakutana na hicho kitu, Mungu anafanya kazi. Inakualika uwe nabii, pengine nabii unatembea kwenye mastrago mengi, na kualika iwe pengine apostle unatembea kwenye mastrago mengi, na kualika pengine wewe ni mwinjilisti unatembea kwenye mastrago mengi, na kualika wewe pengine ni mwalimu lakini unatembea kwenye manjia mengi magumu, na kualika wewe pengine mchungaji unatembea katika hayo mambo mengi, na kualika na wewe pengine unasema natamani kumtumikia Mungu lakini una vizuizi, na kualika na wewe unatamani kumwabudu Mungu, pengine mwimbaji, pengine yu mfurahishaji, mwigizaji wa maigizo ya kuigiza mambo ya Mungu ya Yesu, pengine maigizo mengine, una njia mengi, au ni kahaba kabisa, au mwasherati, au muzinifu, au mtu wa aina yote muovu. Anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zako, yeye ataangalia dhambi zako. Yeye Mungu anapokuokoa anakuokoa wewe na dhambi zako na kukutakasa. Kwa hiyo anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zako hata kama zingekuwa nyekundu kiasi kama damu au kama bendera, atakusafisha kama ukikubali na kutii. Hivi naongea na wewe sauti hii, kama utakubali na kutii uko uliko, utakula mema ya nchi katika jina la Yesu. Nakualika wewe uliyepotea, nakualika na wewe uko katika lango la Mungu, lakini njia zako hazieleweki, network yako haisomeki mbele za Mungu, imekuwa na ugumu, umekuwa na maswali, umekuwa na magumuzo ndani ya moyo, alafu hujui ufanye nini. Mimi siongei kwa kusema labda kwa sababu unaniona kwa mtandao, no. Ingekuwa ni rahisi kwa kuzungumza tu kwamba ningeongea hapo ungenisikia, ningeongea huko ungenisikia, lakini kwa sababu viko vyombo sasa hivi vimeturahisishia kwamba ufikiwe kwa namna gani, ndio maana naongea wazi wazi, najua utaangalia, utatazama wewe uliyeshindwa kufika mahali unataka kufika. Karibu kwenye lango la Yesu. Mengine unaweza kusema unaenda kwenye maombi kwamba niombewe, pengine nina mikosi au uchawi. Unaweza kukuta sio uchawi, kumbe ni jina lako tu uliopewa nalo ndio tatizo linakusumbua. Njoo hapa mahali pako na maombi ya kuomba. Na wakati mwingine usije ukasema lakini nitaombewa mapepo yatalipuka. Mengine hayawi mapepo, zingine inakuwa ni vifungo. Vifungo siku zote havilipuki. Unapoomba vifungo vinakatika na kuachia. Lakini mapepo ndio yanayolipuka. Na ndio maana kwenye sehemu zingine unasema mbona naombewa hawaanguki? Kuna saa wako wa kuanguka mapepo, kuna saa wako wa kuanguka wanapokea Roho Mtakatifu, kuna saa wengine hawaanguki kwa sababu wengine ni vifungo tu. Si wote wanaweza kuanguka. Hata kama ni mtumishi unasema mbona nimeweka mkono upako hamna. No. Upako unaweza kuwa nao, lakini unayemwombea kwa sababu pengine ndani yako huna roho anaweza kukujulisha huyu mtu amefungwa ama ni maroho fulani yako ndani yako. Kwa sababu tofautisha mapepo na kifungo. Kifungo ni nila, mapepo ni ule wanaitwa mzigo, yani mateso, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Isaya ile sura ya 10:27, anasema na itakuwa wakati huo mzigo wako utaondolewa begani mwako na nira yako itavunjika kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ya hiki ni kitu ambacho Watu wengi hawajui, wanajua pengine mzigo ni nini, pengine na nira ni nini. Niwaambie kweli, nira ni kile kifungo. Kama wale wanaojua wamekaa vijijini, ng'ombe unapotaka kuwalimisha shamba, kuna kile kitu kinafungwa kinaitwa nira ya hata farasi au wanyama wote wanaokokota mizigo ya kutupia na ni kupitia vyombo vile vya kukokotea. Kikuta mnyama amefungwa ile tunaita nira, ule tunaita mzigo au kifungo, kile ni kifungo. Alafu ukisikia mzigo ni yale mateso. Mateso ndio yale mapepo, tunaita mapepo machafu, ndio yanasababisha mtu atembee kwenye mateso mazito. Sasa inawezekana wewe huna mapepo lakini umefungwa na nira, ule ufiki kwenye hatima yako. Kwa mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Nabii Uswege Mwaigaga na kualika. Ni mtu wa Mungu, ukipenda kuniita mtu wa Mungu, ukitaka kuniita prophet sawa, ukipenda kuniita mchungaji sawa, mtume sawa, vyote vile unaweza kuzungumza. Madam tu kajua mimi ni mtumishi wa Mungu, itafaa sana kwako kutii sauti ya Mungu, kusogea mahali alipo, hata kama utakosa mwelekeo. Tupo wazi, namba za simu ziko hapo, utaona waziwazi na mwelekeo utaupata kwa skrini utakapoangalia kwa simu yako, ama kwenye wale wako na smart screen TV wanaweza kutupata zile smart screen TV zenye mfumo wa YouTube za kisasa kabisa, unaweza kutupata humo, utaona namba inapita kwa ukubwa na namna tunapatikana, utapata maelekezo mazuri zaidi. Na zaidi ya yote nataka niombe kwa ajili yako kwamba mwingine anasema natamani kwenda lakini sina nauli, nataka nikuombee mpenyo upate fedha. Na Mungu wetu yuko na vitu vyote. Ukiangalia Zaburi ya ile ya 24 anasema ya fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na pia Mungu ndiye aliyefanya vitu vyote hivyo. Katika vyote umtunuku mtu na ndiye anayempa mtu baraka. Kwa hiyo ukiona wazi kwamba mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, ujue kabisa mpaka fedha ni mali yake. Na amezungumza wazi pia kwamba fedha na dhahabu pia ni mali yake. Kwa hiyo unaweza kukuta umekosa kwa sababu ya hiyo roho ipo. Sasa nataka nikuombee mpenyo fulani, Mungu akutokelezee fedha ya kukufanya wewe ufike hapa. Au mwingine anasema ya nitafikaje, yamkini ni mgonjwa kabisa. Umekamatwa kwamba natamani kuja lakini ugonjwa umekukamata uko chini. Mwingine anatamani kufika lakini ya milango ya kazini hawampi nafasi kuja. Taomba pia kwa ajili yako. Mwingine anatamani kuja lakini kuna vitu pia vimemfunga asitoke akaweze kufika. Nitakuombea. Amkini pengine ni hiyo hiyo roho itakuzuia, lakini nitakuombea Mungu atakufungulia mlango. Ya wakati nataka kuomba, unapotazama weka imani. Na utakapoweka imani utamwona Mungu, kwa sababu maombi haya hayatembei nje ya imani. Kumbuka Mungu sio mganga wala sio mchawi, na hata watumishi wa Mungu kama mimi na wengine walioko duniani hawatumii uchawi, zaidi ni imani tu. Imani ya mtu ndiyo inafanya kusababisha kile ninachotamka na mimi kwa imani ndicho kitakwenda kuingia kwenye imani ya huyo mtu tayari ameweka imani yake, amefungua mlango, ndivyo utaweza kupokea. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nikuweke tayari, nataka kuomba kwa ajili ya hii. Upotoa kwa jina la Yesu, wewe uliye Mungu unaifanyaga milango mahali ambapo hapana milango, kama ulivyofanya katika mlango wa bahari ya Shamu. Wewe uliweza kuwatoa Israeli ukawapa nguvu nyingi ya kuvuka bahari. Wewe uliweza kufanya maji pale katika jangwa, wakati jangwa lilikuwa lina maji, wakanywa na mifugo yao pia. Wewe ni Mungu unayefanya maajabu yako makubwa. Wewe unafanyaga wakati mwingine watu wanakosa chakula unawapa chakula. Na ndivyo hata sai kuna mtu anaweza kuwa na ugonjwa, anaumwa, anatamani kuja kwa sababu amesikia sauti hii. Baba, kwa jina la Yesu, hicho kizuizi ninatamka kuanzia sai kwa jina la Yesu kivunjike na sikimzuie tena, na kisimzuie tena, na kisimzuie tena. In Jesus name. Ninaamuru kuanzia sai Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu, anayeishi, ambaye yeye mwenyewe amenituma nizungumze nawe, saa hii afanye mlango juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Wewe ulikuwa unaumwa, umelala chini, Yesu Kristo aliye na malaika wengi wa kuinua hapo ulipo, ugonjwa uondoke ndani ya mwili wako katika jina la Yesu. Wewe uliyekuwa na shauku, yamkini umefungwa na milango ya mageti ya kazi, ninafungua mlango, bosi wako akupe kibali cha kuweza kuhudhuria katika ibada itakayokwenda kufanyika Ijumaa wiki hii, yani namaanisha kesho kutwa.
Na Jumapili. Katika jina la Yesu ninaachilia nguvu ya Mungu ikufikia hapo ulipo. Wewe yamkini ulifungwa, pengine unatamani kuja, fedha imekuwa mbali juu yako, inakaa mbali na wewe, haikusogelei, haikupi mlango wa kusema upate hicho ambacho unataka kukifanikisha uweze kufikia safari ya leo. Katika jina la Yesu ninaondoa vizuizi vinavyozuia fedha usipate. Nafungua milango ya fedha iweze kuingia ipate. Fedha itakayokutosha kuja huku pia na fedha itakayokubakia kufanyia matumizi mengine. Katika jina la Yesu ninaamuru huo mlango wa fedha ufunguke. Kama alivyonena ataiamuru kaskazi kusi usizuie. Nami naamuru kizuizi kisizuie. Nafungua milango ya kaskazi, milango ya mashariki, milango ya magharibi na milango ya kusini kwa ajili ya fedha ya kukusaidia. Katika jina la Yesu ufunguliwe huo mlango, upokee hiyo baraka ya Mungu na fedha ikaanze kuonekana juu ya maisha yako ndani ya siku ya leo, kesho, hatimaye hata kesho kutwa Ijumaa na Jumapili pia. Mlango wako usipungukiwe na hicho kitu ambacho moyo wako unatamani kuwa nacho. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimeomba Mungu wa mbinguni, kila aliyesikia sauti hii na kutazama hii video apokee mbaraka wa muujiza tangu saa hii, bila kujali yuko wapi, wale wa Kilimanjaro, wale wako Dar es Salaam, wale wako Tanga Lushoto, wako Tanga Handeni, wako Tanga mjini Ngamiani, wako sehemu mbalimbali katika nchi yetu, mpaka mikoa ya kusini, mikoa ya kaskazini, mikoa ya katikati mpaka Dodoma, na watu wanaokaa Morogoro, watu wa Iringa, watu wanaokaa katika mji wa mkoa wa Pwani, na wale wengine wanakaa katika mikoa ya Mwanza, Tabora na sehemu mbalimbali katika nchi mpaka huko Bukoba, Kagera. Neema ya Mungu iwafikie huko mliko katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nyinyi wote mnaokaa yamkini mko Mwanza, huko Geita, wengine wako Simiyu, wengine mko Nzega huko Tabora, na mkono wa Mungu na neema iwafikie hapo mlipo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na Mungu wa baraka wa miungu yote, yeye aliye juu kuliko miungu yote, awakamilishie yote, na mnapozidi kutazama baraka za Mungu ziwe juu yenu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninawabariki katika utukufu wake. Amen. Amen. Yamkini ulikuwa unatamani kujua ibada inaanza saa ngapi. Ibada kweli, tuanze asubuhi, tunakuwa na jioni kuanzia majira ya saa 9 kamili tutaanza, kwa sababu ya watu pia kama wanatoka sehemu mbali waweze kuwahi kuondoka. Saa 9 kamili kama watu mtaweza kuwahi, kuwahi kwenu ndiko mwanzo wa ibada. Kwa hiyo kuchelewa kwenu ndiko kuchelewa kwa ibada. Kwa hiyo kuwahi kwa watu wale ambao wamepata nafasi kusema na mimi nahudhuria, kuwahi kwako ndiko tutaanza ibada, lakini ibada kamili itakuwa saa 9 kamili tunaweza kuanza. Wakati huo waimbaji wataanza kuimba nyimbo za kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, na maombi yataendelea hapo ya kujiweka tayari kwa ajili ya kutazamia hicho kitakachokuwapo Ijumaa hiyo ya wiki hii ya yani inamaanisha hiyo Jumaa tutakuwa na maombi mfululizo Jumaa na Jumapili. Kwa hiyo kama utapata fursa pia siku mbili hizi zina muhimu. Usije ukasema mimi nachagua siku moja, hapana. Mbili hii ina maana yake pia. Anasema wakiwepo wawili au watatu na niko katikati. Kwa hiyo Mungu anaanzia hesabu mbili. Kwa sisi tunataka kufanya hiyo mbili Jumaa na Jumapili. Jumamosi nayo ni siku hiyo nafanyaga alfajiri maombi hayo kwa ajili ya pia ya maombi tunaendelea nayo wakati huu. Kwa hiyo siku mbili hizi ni muhimu, usikose wewe unayenitazama. Jumapili ndo tunakuwa asubuhi. Ila Ijumaa tutakuwa jioni kuanzia saa 9 mpaka jioni. Lakini Jumapili ni saa 3 kamili tunaanza ibada, na mimi mpaka pengine mchana tutakuwa tumemaliza ibada ya maombi. Itategemeana siku hiyo Mungu anataka kufanya nini juu ya maisha yako wewe tunayekualika. Usije ukasema mimi kanisani kwangu nina ibada. Ibada hatuwezi kukufungia, lakini hichi kikubwa ni cha muhimu kwako. Unaweza ukaja ukamwachia mtu fulani, kama wewe ni mchungaji, ukamwachia kiongozi yuko hapo, au unatamani na wewe kiongozi wako pengine naye yuko na roho hizo, mkamwachia kiongozi mwingine akasimama hapo, kaja na watu wawili watatu, kaja kwenye ibada hii ni ya muhimu sana kwako, sababu Mungu anatamani sana watu wake duniani wafanye kazi hii ambayo ametutuma nayo. Sasa unakuta wakati mwingine unasema Mungu mbona unisikii? Wakati mwingine ndio hiyo nimezungumza mwanzo kwamba ilikuwa jina linaweza kusumbua huduma kawa nayo ndani, lakini jina lako likazuia huduma yako isifike. Tunaona wazi Sauli alipewa mafuta ya ufalme, lakini jina lake lilizuia asikae kwenye kiti cha ufalme milele yake.
Kamwondoa yeye pamoja na watoto wake, likafutiliwa mbali. Tunaona Daudi akapewa nafasi na Mungu akasema, nimejichagulia mtu anayependeza moyo. Kwa hiyo pamoja na hiyo ni jina lililosababisha pia yeye na watoto wake. Kwa hiyo ninakusihi kwa jina la Yesu, usipuzie, kutini bora, utakula mema ya nchi. Amen. Asante. Bado ninakualika kwa ajili ya kuweza kujua jambo hili, pengine tutasema litafanyika lini? Sasa tujui Ijumaa itakuwa Ijumaa ipi na mwaka upi na mwezi upi. Ninakualika kwenye Ijumaa hii, wiki hii ambayo naongea na wewe leo jioni ya leo, tarehe 11 Ijumaa mwezi wa 9 2020, na tutakwenda kumalizia hitimisho letu Jumapili, itakuwa tarehe 13. Kwa hiyo nakualika sana uweze kufika kuhudhuria, na hizi tarehe za namba zimebeba ukamilisho fulani wa kinabii. Ni namba ambazo kila namba haigawanyiki kwenye hizi. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe binafsi ufanani na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo hizi namba zimekaa katika hali ya pekee pekee, kwamba utakuja kama pekee upate pekee pekee ya kwako, baraka yako mwenyewe. Ingekuwa ina muunganiko, manake bado jina lako lingekuwa na mapacha, lingepacha hiyo, zingekuwa bado mbaya, ingekusumbua. Manake kuna nafsi mbili zingeendelea bado zikusumbua, lakini unaona imejitenga. Kuna 11 imejitenga, haingiliani na namba yoyote, na 13 imejitenga, haingiliani na namba yoyote. Ingekuwa 12 ingeingiana na namba yoyote, ingeingia hapa, ingeingia kwa mbili hapa, ingekuwa ngumu kwako. Na ndio maana hizi ni namba ambazo wanaita tasa, zinakuwa ziingiliani. Kwa hiyo ninakualika uweze kufika hiyo tarehe 11 jioni Jumaa kuanzia saa 9 na Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi. Tutakuwa na ibada hapo mpaka mchana. Asante sana. Labda utasema natamani kufika, nitafikaje? Mwelekeo wa kufika hapa sio mgumu. Sisi tuko Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, Kitunda, kata Kiyombo kwa wenyeji wa huku Nyantira. Ya kuja kwako, location ya kufika hapa, ramani kubwa ni Aviation House, jumba la hali ya hewa, iko Banana. Pale ndo mlango wa kujiria huku Kitunda, na pale Banana ndipo pako na mabasi au madaladala, au unakuja na private car Banana. Pale ukifika unauliza nataka kwenda Kitunda, na wakati mwingine itakusaidia namba ya simu itakayopita kwenye screen hapo, itakupa mwongozo wa mwelekeo wa namna ya kufika. Unaweza ukapiga simu hiyo kwa mawasiliano, itakupa direction ya kuja huko. Kwa wale wanatokea pengine barabara ya huku ya Kisarawe, wote mkutanio ni Banana. Wanatokea barabara ya kutokea pengine mjini, ya pengine wakatoka Kinyerezi, bado Banana ni junction. Hii ni makutanio makubwa ya sehemu zote wanataka kutoka. Wanaotoka kusini bado njia ni hiyo hiyo moja. Lakini kuna wenyeji wengine wanajua kupita njia za huku vichochoroni, lakini mimi naongelea kwa wale wanakuja na mabasi ya moja kwa moja. Na mlango mwingine wa alama ni uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport. Hapo ndiyo alama kubwa. Ukifika hiyo kwenye hiyo alama ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sio mbali na Banana. Kwa wale wenyeji wasema Banana ni wapi? Tunasema huu ni ya jimbo la Ukonga, au Ukonga ni maarufu sana kwa sababu lina gereza kubwa moja la zamani linaitwa Ukonga, au barabara nyingine tunaita Pugu Road. Hiyo ndo barabara kubwa inayoweza kufikisha hapo mahali panaitwa Banana, na mwenyewe ni mahali ni maarufu sana hapo Banana, ni jina kubwa. Au Air Wing, jeshi la wananchi, ndio tunapakana nayo. Alafu kuna barabara ya lami ukitokea upande wa mjini ni upande wako wa kushoto, ukitokea upande wa Kisarawe upande wako wa kulia, kuna barabara inaingia huko. Hiyo ndo moja kwa moja naelekeza tuliko sisi Tunda Nyantira, na kituo kikubwa ambacho ni maarufu kwa hapo unaita kituo cha zamani cha madaladala kwa Marekani. Hapo ndio kiulizo kasema nataka kwenda kanisa jipya kwa Nabii Uswege, Nabii Uswege Mwaigaga, Prophet Uswege Mwaigaga, kanisa jipya.
Ama wanasema kanisa lililoko bondeni, tuko bondeni kidogo. Utafika, utapokelewa vizuri na wahudumu wapo tayari kukuhudumia wewe. Karibu sana. Asante sana. Mungu akubariki.
Come on, everybody, let's give God.